Subscribe Mwananchi Digital.
Mwenyekiti wetu wa chama na kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni alivamiwa na watu wasiojulikana nyumbani kwake, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, viongozi wenzetu walimwaisha hospitali, waliweza kujiorganize mapema, wajumbe wa kamati kuu kina Msigwa, kina Lema, kina Sugu, na kumwaisha hapa hospitali pamoja na wabunge kwa kweli. Kwa hiyo wote tuko hapa tangu asubuhi. Wamemuumiza, amevunjika mguu wa kulia, lakini tunafanya utaratibu wa kuhakikisha anakwenda kwa matibabu zaidi Dar es Salaam. Kwa hiyo kikubwa tu tuwaombe wanachadema na Watanzania wawe na subira na waendelee kumwombea. Yupo kwenye maumivu makali, sababu tunajua na waliokuwa wakimzuru na maneno waliokuwa wakiyasema. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa viongozi wa Chadema kushambuliwa wakiwa kwenye eneo la compound za viongozi. Sasa sidhani kama ni jambo jema, lakini sasa hivi tumeona tutoe taarifa, kweli ameshambuliwa nyumbani kwake na watu wasiojulikana wakiongea tu maneno ya kadhaa wa kadhaa, lakini tunachomshukuru Mungu, siku zote Mungu yuko na viongozi wetu. Kwa hiyo amepata maumivu makali, lakini tunafanya mpango wa kuhakikisha anaenda kwenye matibabu zaidi Dar es Salaam. Hospitali gani tutasema.
Ni maneno yapi alikuwa wanayozungumza?
Mheshimiwa Msigwa analo la kuongezea. Mheshimiwa Msigwa, endelee.
Kimsingi kuanzia saa 1 mpaka kama saa 3 hivi tulikuwa pamoja na yeye nyumbani kwake, mimi, Mheshimiwa Lema, Sugu pamoja na Heche. Kwa baada ya hapo tukaachana, Sugu akienda kwenye kipindi cha Star TV walioangalia, mimi nikaenda nyumbani na Lema naye aliondoka, alipanda kwenye gari yake, na baada ya muda alipita maeneo pale karibu na kwangu Medeli, mimi napaki gari yangu na yeye akawa anapaki. Lakini baadaye sasa ninavyorudi nyumbani kwake ndipo akapata hayo mashambulizi wakati anapanda ngazi, kwa maelezo yake, anapopanda ngazi kwenda nyumbani kwake, ambako kwa bahati mbaya tena walinzi, yeye yuko entitled kulindwa na kwa mujibu wa cheo chake katika bunge, walinzi wale waliondolewa pale kwenye nyumba yake toka wakati wa sakata lile la corona, ambapo sisi tulikuwa tuko lockdown. Kwa hiyo nyumbani kwake kulikuwa hakuna walinzi. Kwa walipotokea watu wakasema sasa wewe, wakati anapanda ngazi kwa maelezo yake, wakamshuka watu watatu wakiwa wamevaa makoti meusi. Na tunaamini Mungu atamponya, anaweza kaja akaeleza vizuri zaidi. Lakini niseme tu kama chama, najua makao makuu watatoa nao tamko, lakini sisi hapa baadhi ya wajumbe wa kamati kuu kama alivyosema chief yupo hapa, tunaamini kabisa kwamba hii ni shambulio la dhidi ya demokrasia, ni shambulio dhidi ya kutuzuia tusiseme, ni shambulio dhidi ya freedom of expression, freedom of speech, na ni aibu kubwa sana kwamba wabunge tunashambuliwa tena kwa mara ya pili tukiwa katika eneo la bunge na tukiwa tunafanya kazi ya wananchi. Pamoja na matamko mengine, chama bado kinaendelea kujipanga namna gani kitatoka kwa wananchi na kuambia what is our way forward na nini msimamo wetu.
Subscribe Mwananchi Digital.